Na ndoa zenye utulivu, na kama hivyo hatukukutana Instagram, kwa hiyo hamtaona chochote wala hamtasikia chochote. Hii mtajijua wenyewe.
Mimi naomba nimalizie kitu hapo kwa kuwaasa.
Huo tunaenda mapumziko bana, waasi haya dakika sekunde.
Kuna mwasa kakaangu, kaka yetu mkubwa Haji. Yaani yeye ni mtu mzima na ana akili timamu. Na imani kampita miaka mingi yule mke wake Bi Zailisa. Atumie busara na hekima alizokuwa nazo. Mimi na imani ana busara na hekima kubwa tu. Kwa hiyo akae kimya. Akae kimya. Wanawake sisi tumeumbiwa kuongea sanguini. Mwanamke ataongea, huwezi kushindana naye. Hata wataalamu wanasema mwanaume huwezi kushindana na mwanamke kwa kuongea. Kwa hiyo hata Zailisa akiamua kutema nyongo zake, kutoa sumu na nini, yeye abaki na wanaume wake, afumilie yale maneno, akae kimya. Ana endorsement nyingi sana ambazo anazo. Sasa asije akapata mitihani hapa na pale kwa sababu ya mambo ya kwenye mitandao ya kitoto haya, mambo ya kuwafanya vijana watoto wadogo, kajisema TID watoto wadogo, under 18 hawa wenye mapenzi. Yeye tayari ni nguli, kashakwepa mishale mingi sana kamkubwa. Ana wake zaidi ya wanne ambao walioachana nao. Ukiacha watu na wajitu sisi wanne, kuna wale ambao walizaa huko na watoto wakubwa wale. Kwa hiyo ifikia hatua yeye ni jemedari, yeye ni khalifa, kiongozi. Afumbe tu mdomo wake, amwachie mwanamke aropoke. Akichoka atanyamaza. Zailisa pia na wewe jitahidi, udugu wetu, ndugu yetu, mwanamke mwenzetu, jitahidi basi kufumba mdomo, inatosha. Nyongo ulizozisema zinatosha. Msiendelee jamani mkawapa watu faida. Watoto wanajifunza nini? Watoto wenu wakubwa wanajifunza nini?
Sawa, tunarudi baada ya mapumziko mafupi, tutakuwa na Dr. Eli. Naomba niwaambie mada ya leo ni nzuri sana na mwalimu wa humu ndani ni baraza hili.
Airtel 5G Smart Connect inakupa data bila kikomo, kasi ya uhakika na betri ya ziada inayodumu hadi kwa saa 6. Endelea kuunganisha nyumba yako na njia bomba zaidi. Tembelea duka lolote la Airtel karibu yako kufahamu zaidi.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Wachezaji wote wa Yanga wanunuliwe magari ambayo haingii risasi kwa kuwa tuna maadui sasa hivi.
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Kaka, wewe unacheka.
Tutawafanya watu vibaya sana katika ligi ya Tanzania.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Nyie mnajua mpira, mnafahamu mpira. Muda ulikuwa umeshaisha, karibia dakika 8. Mpira ilibidi uishe mapema. Sikia, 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 nisikilize basi. Sinajua mimi. Sinajua mimi ndugu mwandishi.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Extra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana.
Oh! Wanangu, zilisikika mtaani kwako, halafu zikapenya pia mtaani kwako. Mangoma makali, si ndio? Ni kali za wana mpaka mtaani kwako. Sasa fanya hivi, chukua simu yako irekodi video yako kali, huku ukichagua video yako unayoipenda na ukitoa shout kwa wana. Tuma video yako kupitia WhatsApp namba 0748333362. Ni kali za wana kila siku 7:30 mchana. 7:30 mchana. Wanangu.
Mwanaafrika Mashariki tunaendelea mbele. Dada kwa hewa leo na Alhamisi ya mahusiano, Relationship Thursday, ambayo tuko nayo hapa, na moja kwa moja tayari tumeshaungana na mgeni wetu, na si mwingine anaitwa Dr. Eli, ambaye yeye ni mtaalamu wa falsafa ya mahusiano. Ni mgeni ambaye tuliwahi kuwa naye hapa miaka kadhaa nyuma. Mashallah, tulijifunza mengi sana kwa siku ile na tunafurahi leo kuungana naye pamoja hapa. Karibu sana kwenye Dada kwa mara nyingine tena.
Asante sana, nafurahi kuwaona tena.
Karibu sana na sisi pia, area ya miaka mipya mingi iliyopita.
Asante na kwenu pia, asante.
Asante, shukran. Na moja kwa moja tunazungumzia kuhusiana na mabadiliko ya kijamii yanaathiri vipi mahusiano ya sasa. Lakini kabla hatujaingia katika hii mada, awali katika soga yetu ya mwanzo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na nini hasa sababu ya wanandoa kugombana, ama ni sahihi wanandoa kugombana ama kutupiana maneno pindi tu wanapokuwa wameachana ama wamehitilafiana. Dr.
Sio maneno kawaida kutupiana maneno mtandaoni.
Eli hapa machafu tena ya hapa na pale. Dr. Eli, kuna sakata ile ambalo linaendelea mtandaoni sasa hivi baina ya Haji Manara pamoja na mkewe Zailisa ambayo inadaiwa wameachana, wanatupiana maneno ya hovyo huko mtandaoni ya hapa na pale, wameachana.
Unaona?
Sasa katika kuachana wengine wana design zao za kuachana. Sasa kuna maneno si mazuri, ni machafu ambao wanatupiana baina yao kwenye mitandao ya kijamii kupitia digital platform zao. Tukasema tuijizungumzie hii. Unadhani ni sahihi kwa wanandoa kufanya hivi endapo inapofikia mwisho wa mapenzi yao, mwisho wa mahusiano yao, na hatimaye kuja kuachana kwa staili kama hii, kudhalilishana huko, kuwapa watu faida?
Maana ndo mabadiliko ya kijamii tunayoyaongelea.
Okay. Well, mambo yaharibiki kati, mambo yanakuwa mabovu tangu mwanzo.
Ndio.
Ukizaliwa binadamu utaishi binadamu hadi kifo. Ukizaliwa mnyama utakuwa hivyo hadi kifo. Kwa hiyo watu wengi twazani mambo yanaharibikiaga kati, kumbe mambo yana identity yake mwanzoni, ila watu hawasomi, hawaelewi. Tunasema the way you enter affect your staying and ina determine the ending. Sasa mwisho wa mahusiano ni mwanzo wake na ndio maisha yake katika mwendelezo wake. Kwa hiyo moja kwa moja unapata picha hapo ya kwamba ukiona ubovu huo mwishoni, sio kwamba umetokea, maana yake mahusiano haya yalikuwa mabovu tangu mwanzo.
Imetokea tu siku moja sekunde.
Ndio.
Kwa hiyo tusishtukie hali mwishoni. Unavyoingia ndivyo utakavyodumu, ndivyo utakavyoishi hapo na ndivyo utakavyoishia, kwani unavyoishi ndivyo utakavyoishia. Mtandao ni njia ya kuwasiliana kwa sasa. Enzi zile mtandao kuwepo, watu wangeweza kudhalilishana pia, lakini hawakuwa na means za kudhalilishana. Na mostly mahusiano mengi yalianza vyema. Mahusiano ya maana yanaanza kwa heshima, yanadumishwa kwa heshima na yanaishia kwa heshima. Kwani kiukweli uliyehusiana naye utahusiana naye tu. Hakuna haja ya kufight, hakuna haja ya kutukana kwa sababu umeshahusiana naye. Ni link itaendelea kuwepo.
Yeah.
Kama ulikuwa na mwanamke, ulikuwa na mwanaume, ulizaa naye na kadhalika, uliishi na mwanamke, mwanaume, mulizaa, mahusiano yale yataendelea kuwepo tu. Kwa hiyo hakuna haja ya kujitesa mwenyewe, ila all in all mambo hayaharibiki mwishoni, kama dada alivyosema, yalikuwa mabovu tangu mwanzo,
Na ndio maana hata tukiona watu wako kwenye ndoa zina amani, zina furaha, zina upendo kwa muda mrefu, sasa wanawezaje? That means na wao pia hawakuanza kupendana jana. Hawakuanza kutengeneza hiyo furaha na amani ya muda mrefu jana.
walianza vyema ya. Alafu mahusiano sasa hivi ni yana ugonjwa mkubwa sana, kwa sababu watu hawajielewi. Mtu asiyejielewa ataelewaje? Kwa hiyo mambo yote, mahusiano ni husika, inabidi uhusiane na wewe vyema. Ukienda kwingine utahusika vyema. Sasa watu sasa hivi sio wahusika, wamehusishwa na wanajihusisha wepesi, lakini responsibility hakuna, kuanzia malezi. Kwa hiyo did you know, kwa sasa ndoa moja kati ya ndoa 10,000 ndio ya kweli,
Do.
Ndoa moja?
kati ya 10,000 ndio ndoa thabiti.
Naomba iwe yangu.
Inaona watu wengi ni jitihada, Watu wanajitahidi
Ndio.
Tu siku ziende.
siku ziende tu, na inasaidia pia somehow, kwa sababu ukiendelea kumudu jambo utadhibiti.
Mm.
Ukidhibiti utakaa, kwa sababu uwezo kaishi katika mahusiano yasiyo na matatizo, yanakosa ladha. Sababu ya kuwepo kwa mahusiano ni kwa ajili ya kuwezeshana kwa pamoja kudili na tatizo kuu lilitwalo maisha.
Maisha. Dr. Eli, mimi naomba kuuliza, tulivyoleta hii mada ya mabadiliko ya kijamii yanavyoathiri baadhi ya mahusiano sasa hivi ni kwa sababu kumekuwa kuna hii sasa wanawake wanaingia kwenye ndoa lakini anakuwa mguu ndani mguu nje, kwamba kwa sababu tunaona ndoa nyingi zinafeli, watu siku hizi talaka nje nje kidogo tu, let's parent, let's co-parent, I can't, mtu kashaondoka. Watu wanasema ukiona umesustain miaka 5 baada ya hapo wewe umemaliza. Wengine wanakaa miaka 7, 8, 9, 10 na wanakuja bado wanaachana. Kwa hiyo sasa hivi watu wanaona hamna ndoa hizi za kudumu. Na wanawake wakiingia kwenye ndoa pia familia zinawaambia usiende ukajimaliza, usiende ukajimaliza ukamwacha huyu mtu akakumaliza. Keep yourself good. Huwezi jua kama labda hii sio ndoa yako ya kwanza, inawezekana ikaja nyingine. Yaani mtu anakuwa anajazwa vitu vya kuamini kwamba hii ndoa sio ya wewe kwenda kukaa pale ujue hapa ndo kifo kitakapotutenganisha. Kwa hiyo mtu anakuwa mguu nje mguu ndani. Hebu tuzungumzie haya mabadiliko ya kijamii yanayotokea kwenye ndoa zingine yanayofanya na wengine wanaokuja kwenye ndoa waone kwamba ndoa zimeharibika, hamna tena ndoa siku hizi.
Of course, nguvu, ukiona nguvu katika zana, kuna msaada. Msaada reinforcer tunasema. Katika jamii, katika utandawazi, watu wanaangalia kwenye mamovie, kwenye vipindi, wanaona huyu hapa ameshafanya talaka mara 6.
Mm.
Sasa na mimi hamna shida, ni mtu maarufu. Umaarufu kiukweli ni harufu, sio jina tu. Sasa harufu gani anaachia huyo mtu?
Ndio.
Na huyo mtu unamjua kiasi gani? Anaishi vipi? Analala je usiku?
Mm.
Koseana na watu, watu wakukosea, lakini ukijikosea mwenyewe ni kuisha.
Do.
Ndoa yenyewe compatibility test yake ni miaka 4.
Okay.
Mkianza kuishi pamoja miaka 4 ya kwanza mnapimana tabia kama mtaweza kuendelea au la. Na wakati ule inabidi kila mmoja ajifunze namna ya kumudu mwenzake. Na inakuwa vigumu kama unavyosema. Watu wengine wanakushawishi wepesi kwa sababu wewe muhusika hauhusiki. Mahusiano ni uhusika, sio kuhusishwa. Katika ulimwengu wa sasa wahusika, uhusika ni pungufu. Watu wengi hawawe committed kwa sababu yeyote anaweza kaishi na yeyote endapo atajikita kumfahamu. Na ili umfahamu mtu inabidi ujifahamu mwenyewe. Njia pekee ya kufuta zana hiyo ni wewe mtu ujikite kuelewa wewe ni nani, unaweza nini. Kama wewe ni simba, hata ukitamaniwa na nyati usiende. Ukielewa nature yako utaweza kunurture, utaweza kujilisha. Matatizo yote yako katika identity. Watu wengi leo wanaungana na identity tofauti kwa sababu ya vishawishi, na anayeshawishika wepesi ni yule ambaye ana mustakabali. Wewe mwenyewe ukijitambua wewe ni nani, ukoje, engagement yako itakwenda stahiki. Na hapa mwenye mamlaka zaidi ni mwanamke, kwani mwanamke ndiye anayeamua mahusiano yanaanza yasianze.
Okay.
Mwajiri ni mwanamke katika mahusiano. Mwanaume anaomba ajira kwa kukutongoza, ukikataa mahusiano yataanza.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo lawama ikiwa nyingi, ndio maana mahusiano yakiwa mabovu, maana yake inabidi kuangalia muamuzi wake.
Dr. Eli
Umezungumzia swala la identity hapa Mwanne, sorry. Umezungumzia swala la identity. Mimi katika swali ambalo nakutana nalo sana sasa hivi, my marriage is only 1 year and few months, 5 months. Nakutana nalo sana sasa hivi, swali ni ulijuaje kama he's the one? Na ulizwaga hilo swali sana. I'm sorry but mimi huwa sijuagi jinsi ya kuwajibu na yani sijuagi. Kwa hiyo nabaki tu nawaambia issue ni kwamba nikikuelezea mimi haimaanishi ukienda ku practice hicho kwenye mahusiano yako Itakuwa ndo sahihi. But let's, hebu tusaidie unaposema kwamba you should know your identity, you should know kwamba huyu mtu tunaendana.
Unajuaje?
How do you know kwamba this person is the one?
It's not about understanding kwamba huyu hapa, knowing kwamba this is the one. Hayo yote ni irrelevant. Hakuna the one for somebody, hakuna. One inabidi uwe wewe unaye decide. Kama wewe mwanamke umedhamiria kuwa naye, ni uamuzi wa kwako. It's not about you knowing kwamba yeye ndio anafaa. It's about you understanding kwamba mimi nitamuweza. Kwenda katika mahusiano ni maamuzi ya wewe muhusika, na mwanaume anakuwa na responsibility ambayo ni less, kwa sababu mwanaume ana uwezo wa kumbeba mwanamke. Mwenye uwezo wa kumbeba mwingine ni mwanamke.
Dr. Eli, hapo umezungumza vyema kwamba unatakiwa mwanamke ujitazame wewe kwamba naweza kumudu haya mahusiano kwa huyu mtu, hii ndoa itaweza kudumu. Lakini kuna huyu mwanamke ambaye yeye haliangalii hilo, bali anaangalia kile ambacho anakitarajia kwenda kukipata kwa yule mwanaume. Maybe pengine huyo mwanaume ana pesa, mapenzi hana, moyoni mwake hayupo, lakini kuna kitu amekipoint pale, ndicho anachokifuata. Inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu za kushindwa hizi ndoa kuendelea mbele na kudumu kwa sababu ya haya matamanio.
Ndio maana tuna kipindi hichi leo, kwa sababu ya matatizo kama haya.
Ndio.
Mwamuzi mkuu mwenye kuweza kupakia mzigo, kubeba. Mwanamke kazi yake sio kumbeba mwanaume kitandani tu, bali kimaisha. Mwanamke ni ardhi. Ardhi inatubeba sote, uwezo wa kubeba.
Ndio.
Na ukiweka majengo sehemu ya mmomonyoko, ardhi sio mzuri, majengo yenu ni hasara tayari. Mwanamke ndio ana determine mwanaume atabebeka au la. Kwa hiyo mwamuzi mkuu ni mwanamke. Kama ukiona ndoa inafanikiwa, mwanamke amefaulu.
Kwa sababu wewe upo on the right.
Mwanamke amefaulu. Na ukiona familia inafaulu, mwanaume amefaulu. Ila ndoa ikifaulu, mahusiano ya mwanaume na mwanamke, role ya mwanamke ni kubwa sana. Bahati mbaya tunakuwa na topic za namna hii kwa sababu wanaolalamika ni wale wale ambao mwanzoni hakujua yeye ndiye mwamuzi.
Decision maker.
Ndio.
Sasa kama ulivyosema hapa, walikuuliza how did you know he was the one? It's not about knowing who is the one. Kwamba you understand wewe mwenyewe, I can. Wewe ndio unamfanya mwanaume awe the one. Mwanamke ndio utamfanya mwanaume awe the one. Kwa sababu wewe ndio unachagua. Nimekuja hapa leo kwenye kipindi hiki, nimealikwa na nini?
Sisi ndo tumefanya
Ndio.
Nyinyi ndio mmefanya yes.
maamuzi aje Dr. Eli.
Ndio.
Sijaja mwenyewe, manake maamuzi wewe unayeamua kuhusu mahusiano, jipime.
Ndio.
Weka kando mali, kwani mali haipeleki mahali. Hali yako ndio itakufikisha mahala pako. Weka kando mali. Ndio maana mahusiano ya kudumu ni yale ambayo mnateseka pamoja. Hata matatizo katika mahusiano ni sehemu ya kuimarishwa kwa mahusiano. Yule ambaye mmeteseka naye pamoja, mmezalilishwa pamoja, mtaweza kudumu.
Hapo hapo Dr. Eli, naomba tuende kwanza mapumziko, vitu vimeshaanza kuwa hot. Mwana ujifunze, uone kama kuna ka atmosphere tofauti leo.
Vitu vingi sana.
Yaani whenever Dr. Eli akiwa around kwenye mambo ya TV bwana, ubadilishi, msiondoke. Tunarudi sasa hivi, usibadilishe channel.
Phillips takes it up on, and he manages to mark his man over there. Bowen now on the counter-attack, and Phillips is straight ahead.
Airtel 5G Smart Connect inakupa data bila kikomo, kasi ya uhakika na betri ya ziada inayodumu hadi kwa saa 6. Endelea kuunganisha nyumba yako na njia bomba zaidi. Tembelea duka lolote la Airtel karibu yako kufahamu zaidi.
Ujifasta, ujifasta. Karibu tunywe.
Baba, baba.
Zawadi yenu hii.
Wow, asante baba.
Ujifasta, ujifasta.
Uji Fasta unaandaliwaje?
Ni rahisi tu, chemsha maji vuguvugu au maziwa, changanya na unga wa uji fasta, koroga. Baada ya hapo utakuwa tayari kunywewa.
Ni mtamu.
Uji Fasta wenye lishe bora kwa familia nzima una virutubisho zaidi ya 12. Unasaidia kwa ukuaji, kuimarisha afya ya moyo, unapendwa na watoto na watu wazima. Changanya na maji ya vuguvugu au maziwa, unanoga zaidi. Koroga mchanganyiko hadi uwe laini. Oh yes, ni Uji Fasta, lishe kamili, haupikwi, tayari kwa kula. Uji Fasta, ladha iko huko, lishe bora kwa familia nzima.
Kasa kama kampuni inayothamini maendeleo ya kielimu ya mwanafunzi, tumeamua kujiunga na East Africa TV pamoja na East Africa Radio katika kampeni yao ya Namthamini ili kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto zinazowakabili wanafunzi wa kike. Natoa wito kwa Watanzania wote na taasisi mbalimbali ikiwemo kampuni kama zetu zinazojihusisha na kuwasaidia wanafunzi kuweza kupata fursa za elimu ya vyuo vikuu nje ya nchi kuungana na East Africa TV pamoja na East Africa Radio katika kampeni yao ya Namthamini ili kuweza kutatua changamoto inayowakabili wanafunzi wa kike ikiwa ni hii ya ukosefu wa mataulo ya kike na hivyo kuwapelekea kukosa baadhi ya siku za masomo.
Kwa hivyo sisi kama Kasa tumeweza kuleta hiki kitu kidogo kwa sababu ya kuwasupport ama kusapoti kampeni hii ya Namthamini inayotolewa na East Africa TV pamoja na East Africa Radio. Hivyo tunapenda kutoa wito na kuwashawishi mashirika na makampuni mbalimbali kwa sababu ya kuja kuiunga mkono kampeni hii ya Namthamini.
Namthamini, nasimama naye.
Yes, tuko na Dr. Eli VD wa Mimiana ambaye yeye ni mtaalamu wa falsafa lakini pia ni mwalimu mzuri sana wa mahusiano jamani, yani ni mahusiano yale ya ndoa. Hivi do you teach dating too or just dating not ndoa?
Relationship includes everything.
Au ndo inaanzia huko? Yes, kwa hiyo kote huko, lakini yeye lengo lake aone mnastawi na stawi, tunazungumzia a great marriage. Jamani, najua mnajifunza vitu vingi sana hapa na utatamani ujue hivi Dr. Eli tutampataje zaidi. Atakuwepo kwenye dada sana zaidi na zaidi kwenye vipindi vingine, but ana event yake inakuja which mwanne utanikumbusha kabla hatuja sign out. Aizungumzie kidogo, awakaribishe watu waweze kujiunga.
Sasa
Yes, tuendelee sasa. Kuna vitu tulikuwa tunazungumza hapa.
kuna hizi pressure za ndoa, Dr. A. Mabinti wengi wanaona ndoa siku hizi ni fashion. Kuna rafiki yake kaolewa na yeye atakaolewa afanye bridal, mnaita bridal shower, kitchen party, send off, reception, maua maua mengi sana, mavazi, nguo sana.
Bridal shower, ashone aposti.
Lakini mwisho wa siku unapokuja kuingia katika ndoa, ndio zile ambazo umekuja kusema hapa, katika ndoa 10,000 moja ndio ndoa sahihi. Unadhani hizi pressure za ndoa, mabinti wanaona ndoa fashion, ndio sababu ya haya yote haya ndoa kuto kudumu?
Kabisa, kwa sababu usipoelewa usafiri unakwenda wapi, unapanda tu usafiri mradi umepanda, utafikaje?
Ndio.
Inabidi uelewe, hata usafiri ukiwa wa uhaba mkubwa, inabidi uelewe nakwenda pale, basi langu ni lile pale. Inabidi uelewe chombo, kwa sababu ndoa ni chombo. Alafu watu wana confusion, wanadhani harusi ni ndoa. Hapana, harusi sio ndoa.
Bali ndoa ni nini?
Ndoa ni chombo kinachosafirisha wawili walioafikiana pamoja, na introduction yake ndio mchakato ule hadi unaishia kwa harusi.
kushukuru kwamba wazazi wameafikiana, sasa muwe pamoja katika chombo, manake ndoa ndio mwanzo wa safari na ndio mwisho wake.
Na watu mnahitaji kupeana muda gani kujuana ama kuweza kuelewana kwamba now I think we are ready. Mimi I have a sister ambaye amekuwa kwenye mahusiano na shemeji yangu for 10 years, alafu ndo wakaja wakaoana. We used to pressure her a lot, kumuuliza kwamba wewe umedate na mwanaume ameshakuzalisha, mmekaa tu hapa, and they have a lot of, wamewekeza sana, yani wanaishi vifresh tu, but wanaambia sasa inabidi mwalalishe na nini hata barikini, lakini walikuja wakafunga ndoa mwaka juzi, no, mwaka 2022. Kwa hiyo natamani kujua how long do partners need to sema kwamba sasa maana kuna watu wanadate miezi 6 na wanaenda kuweka kwenye ndoa nzuri tu, na kuna watu wanadate miaka 10 na wanaenda wanavurugana ndani ya mwaka mmoja.
Wepesi wa uelewa ndio unaleta definition hapo, sio muda. Lakini the longer mnakaa pamoja kabla ya kuishi pamoja, the better. Ndio ushauri wa kisaikolojia, kwani ukikaa na mtu muda mrefu kabla hujajiengage naye moja kwa moja, utakuwa umeshaanza kumjua na umeanza kumuelewa.
Na muda mrefu tunamaanisha miaka mingapi hapo?
Haijalishi muda mrefu, unaweza kuwa miezi 6, inategemea na wepesi wako kuadapt, kwa sababu mahusiano ya ndoa, ya mahusiano ya kudumu kuna mawili, kuna adaptation au adoption. Ukifanya adaptation unaweza ukaishi vyema kuliko wanao adopt. Ukiadopt unaweza ukasema tumeshazaa, tumeshakaa pamoja, tuishi tu, lakini ukiadapt unaelewa unamudu vipi. So mwanadamu ana uwezo mkubwa wa kuadapt, inategemea akili yako inakuwezesha kwa muda gani. Ni muhimu mjuane vyema ili mdumu kwa pamoja, la sivyo mtafeli. And wale waliokaa muda mrefu mnawapush and so on, wana bahati ya kuishi muda mrefu baada ya 10 years nje ya ndoa. Na basically mnapoingia katika mahusiano, kila mmoja inabidi ajikite kumwelewa mwenzake baada ya kujielewa yeye. Ukiwa unalenga kumwelewa mwingine alafu wewe hujajielewa, kazi bure. Kwani tunaelewa uelewa wetu, hakuna anayeelewa mwingine, unajielewa mwenyewe. That's the reason asiyeelewa ajielewi, asiyeelewa ajielewi.
Ajielewe.
Ajielewe.
Kwa hiyo katika mahusiano ni jambo a bit ina controversy kubwa leo, kwa sababu maana ya mahusiano ndio watu wajue
Maana ya mahusiano.
Maana
maana ya mahusiano, kwa sababu sasa hivi mahusiano watu wanadhani ni sex, hadi waliita sex love. You see, mahusiano sasa hivi ni pleasure, kumbe kuna faida ya kuishi pamoja.
Nakwambia.
Watu wawili tofauti mnaishi pamoja, lakini jambo muhimu kuverify, iwe miezi 6, miezi 2, mwezi 1, miaka 10, ni moja tu, heshima. Ukisoma heshima, mahusiano yanawezekana hapo. Na heshima sio zawadi, inabidi usomeshe heshima. Mwanaume kwa mwanamke, kila mmoja inabidi awe atunze heshima yake katika mahusiano. Hapa ni TV, hatuwezi kufunguka kikamilifu, lakini heshima ikiwepo, mnaheshimiana katika mahusiano, mnakwenda.
Umeelewa heshima wewe au uko unani?
nimeelewa. Ujiheshimu Najma. Ujiheshimu. Sio unaendaenda tu kaa nguruwe.
Vipi?
Dr. Eli, jamani, Dr.
Karibu, endelea, nitauliza.
Eli, wazazi.
Karibu.
Nimependa hiyo karibu. Asante, nimechukua.
Utairekodi voice note unaisikiliza.
Wazazi wana nafasi gani katika kuhakikisha ndoa hizi zinakwenda, hususan katika hizi ndoa ambao mabinti wanaolewa bado mapema? Tofauti ya watu wazima wamekutana huku wanajuana wenyewe, wamekaa kwa muda, mwisho siku wakaja wakaamua kuoana. Lakini kuna hizi ndoa ambazo binti labda akamaliza form 4, mzazi ana uwezo wa kumsomesha, binti ameshindwa naye kuendelea na shule, kakaa nyumbani, katokea mchumba, ndoa. Bado akili zao ziko changa changa.
Inapotokea migogoro ya hapa na pale katika ndoa zao, wazazi wanatakiwa watumie njia gani kuhakikisha hii kuwasaidia hawa vijana ndoa yao iweze kudumu?
Kuna
Maana siku hizi unakuta mzazi kwenye sendo, tuliongeleaga hili swala, mzazi yupo kwenye kitchen party sendo, tunaambia mtoto wake ikikushinda rudi kwenu, hujafukuzwa. Wazazi wenyewe wanashauri muachane na hizo ndoa zikiwashinda.
basically mzazi kazi yake sio baada ya mtoto kuolewa, ni kabla. Mtoto akiwa nyumbani kwao anaweza akafundishwa ndoa kwa ndoa. Mama na baba mnavyoishi, mnawafundisha watoto ndoa ikoje. Sio lazima umwekee akae kitako umwelekeze. Watu hawaelewi maelezo, wanaelewa maelekezo, wanaelewa taswira, mfano. Malezi bora ni mfano, sio maneno. Kizazi cha sasa wazazi wanaongea sana na watoto, lakini hakuna mfano wanaowawekea watoto wafuate. Mama na baba inabidi muishi katika uwiano. Hata mkiwa hamuelewani kivile, mfanye unafiki angalau watoto waone kwamba ndoa ni uwiano. Ndio maana ya ndoa. Marriage maana yake harmony, mna uwiano. Kwa hiyo hata kinafiki muwa display tu, watoto wakielewa hivyo, maana unatengeneza kinga badala ya tiba.
Ndio.
Haijalishi enzi zile mtoto wa kike alikuwa anapevuka akiwa na miaka, akivunja ungo tu, lakini sasa hivi ni miaka 28. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wasichana walioingia katika ndoa kabla ya miaka 28 wengi wametoka, maanake wanachelewa kupevuka kwa sababu wazazi sio mfano. Kizazi hichi ni kizazi cha challenge nyingi, changamoto ni nyingi. Baba anafanya kazi, mama anafanya kazi, mkirudi baba na mama mko hoi, alafu mkiwa mnaongea mnaongelea matatizo ya kusolve kwa ajili ya watoto. Hamna muda wa kuongea nini wawili tu, historia yenu, mapenzi yenu, muliishi vipi, mureminisce kumbukumbu zile, mtiane moyo. Mnaongelea pesa, mnaongelea challenge, tutawaleaje watoto,
Mara kidogo siasa, yani mna
amuko focused katika energy yenu. Watoto unaowalea hawafuati mfano. Baba na mama hawana muda wa pamoja. Mama anatoka anavyotaka, anaongea na simu anavyotaka. Watoto wanakusikia mama unaongea na mawala, labda unaongea na mtu ambaye haeleweki. Baba anafanya hivyo hivyo. Akienda kwenye ndoa, mtoto anayetoka kwenye familia ya namna hiyo atatoka kwa sababu haelewi.
Ana practice.
Njia pekee, usisubiri mtoto aende alafu utafute suluhu, umwandae kwa sasa.
Ndio.
Hata akiolewa, akiingia kwenye ndoa baada ya form 4 akiwa amepevuka, ataweza kumudu maisha yake. Wangapi walikwenda darasa la 7 lakini walimudu kwa sababu
Hai.
mifano hai kuhusu uwiano mahusiano, mifano ilikuwepo. Na kingine cha mwisho, kama endapo itatokea hivyo, mtoto anaenda amefeli kuishi huko kwa ndoa yake, inabidi kuomba ushauri, sio kwa wazazi tena, watafute wataalamu, mtaalamu ambaye mwanasaikolojia, mtaalamu wa tabia amwelekeze mtoto wao, kwa sababu wao wameshafeli.
Sasa uliuliza ila single mother,
Sasa Dr. Lady, singomaza sasa inakuwaje hapa?
Single mother,
Umesema watoto waishi kwa mifano, wazazi mnavyoishi, wanavyoona watoto pale ndo wanapata lesson nzuri ya kwenda kujifunza huko baadaye. Sasa sisi ambao tunalea watoto single mother, hamna mfano ambao mtoto anauona, inakuwaje hapa?
single mother, sio single mother. Hakuna single mother kwa perception kamilifu.
Ndio.
Kuna single parent.
Yes.
kwa sababu kuna single fathers pia.
Lakini wale watoto.
Single ni single parent, kwa sababu ukiwa father ustahili tena kuita neno single, unaikwepa tu, unakuwa single kabla huja engage katika mahusiano na mwingine. Single ni yeyote ambaye anakuwa haja engage, umeshazaa, uko mother, sema single parent, lakini uko na
Single parent. Okay.
Wewe sio
mahusiano,
Ndio, single
single, wewe una
sio single tena.
parent.
mahusiano yako huko yalikuwepo.
Yeah. Na mahusiano hayatakufa hiyo,
Yo!
Kwa sababu kuna mtoto pale.
kwa sababu hata mmeachana na mwanaume, umeachana na mwanamke, watoto wapo kati ya, uko
Kuna interaction kwa ajili ya watoto.
Ndio.
single, uko single parent, una parent, unamlea mtoto peke yako.
Yes. Peke yako.
Inaweza kawa baba, inaweza kawa mama.
Tuweke Kiingereza sawa pale.
Ndio.
Ndio.
Yeah, ukisema single hiyo unajitia matumaini feki.
Ndio.
Yeah. Now ukiwa peke yako unamlea mtoto, usimtoe mwenzako katika picha kwa huyo mtoto unayemlea.
Kivipi yani? Na hayupo.
Usimkashifu hata akiwa ameshakufa.
Yes. Mm.
Mwanadamu sio mwili wake, mwanadamu ni nishati yake. Mtu ni nishati. Tunavyoongea hapa watu wanatuona picha miili yetu, lakini sauti ndio wanasikiliza, na hii sauti haionekani kwa macho, ndo sisi. Chochote cha kwako sio wewe, mwili wako sio wewe, hadi sauti yako sio wewe. Wewe ndiwe mwenye sauti. Ukiwa unamlea mtoto peke yako, usimkashifu uliyezaa naye.
Mm.
Mlifeli kuishi pamoja, mlifaulu kuzaa. Maanake kuzaa ni mafanikio mlipata.
Mm.
Usifanye mafanikio yale yayo pia kama laana.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto yule usimkashifu mzazi mwenzako kwake. Hata mkiongea kwenye simu usimuonyeshe mtoto yule ni mbovu.
Hata kama amekutia hasira kiasi gani,
Hata mkorofishane na mmefeli kuishi pamoja, lakini mmefaulu kuzaa. Yule mtoto ni success.
msifeli sasa malezi.
Na unavyomuona pale yule mtoto inasikitisha. Unajua, ukijua huyu ni wa kwangu, uhakika ule ndio nakosekana. Tutaiongelea kwenye semina yetu pia kwa detail zaidi, kwa sababu muda hautatosha. Unajua wazazi wengi wanaamini kwamba watoto ni wa kwao, lakini wachache wanaamini mume ni wa kwake, wachache wanaamini mke ni wa kwake. Kwa hiyo mtoto akikosea hata vipi, mtoto wake atakuwa ready kumvumilia, lakini mume wa
Ndio.
Mm.
kwako ungemchukulia kama mtoto wako, usingefeli kumudu.
Mm. Ndio.
Na mke wako ungemchukulia kama wa kwako, usingefeli kumudu. Kwa hiyo kifupi, ukiwa unalea mtoto peke yako haimaanishi ule mtoto ana energy pekee, kwani mtoto yeyote aliyezaliwa ana chromosomes za baba na mama 23 kwa 23.
Sawa sawa.
Mchango ni sawa sawa. Mtoto yeyote aliye pale ni wewe na mwenza wako mliyezaa naye. Kwa hiyo ukitaka kwenda vyema, usiweke conflict kwake, utafeli.
Okay.
Ndio utakamilisha malezi yake kana kwamba wazazi wote wapo.
Dr. Eli, tunaomba utupe tu kidogo sana tarehe 27 April kuna nini?
Nice.
Ya, mwezi huu tuna semina kuhusu uimara wa mahusiano. Itakuwa Sinza hapa Lulu Social Hall,
Mm.
Shekilango pale.
Shekilango. Itakuwa Jumapili kuanzia saa 9 alasiri, kabla giza lijawa nene tutamaliza. Na kuna wanaweza wakaifuata watoto wameanzisha Instagram page inaitwa The Voice of Wisdom 21
Ndio. The Voice of Wisdom 21.
The Voice of Wisdom 21. Kwa hiyo wakifollow hiyo page watapata maelekezo yote.
21. Watapata maelekezo yote, details zote, na kuna namba ya simu 0784 57 0306 na 0754 57 0306.
06. 06. Kuna kiingilio pia.
Kiingilio kipo, maelekezo yote yatapata pale.
Kuna kiingilio jamani, single 60,000 na double laki. Kwa hiyo karibuni mkamsupport Dr.
Yeah.
Eli, mkajifunze zaidi.
Wasinisapoti, wajisapoti wenyewe.
Mjisupport na mahusiano yenu.
Hey.
Beba baba, lipeni laki mwende. Wewe hamna single mother, single parent.
Parent.
Uende ukalipe kule 60,000. Haya jamani, Dr. Eli, thank you so much. Tunafahamu ni
Sana
Appreciate.
jinsi gani you are very occupied, but thank you for sparing a room for DADAZ.
tunakushukuru mno.
Tunashukuru kwa kuongea na wanawake.
Appreciate. Thank you.
Jamani, asanteni kwa kuwa pamoja na sisi. Tunawashukuru sana Airtel ambao wamesababisha hali yote imeenda vizuri kama kawaida. Tumeyaona maoni yenu hapa, mtusamia hatujasoma, lakini we see you and thank you. That means na sisi tuko hewani kwa sababu 5G Smart Connect imefungwa humu ndani. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa kuperuzi bila mipaka. Ndo raha ya Airtel, more reasons to imagine 5G, kasi ya radi, mambo yanakuwa namna hiyo. Naweka jichukulie kifaa chako kwenye duka lolote la Airtel mapema kabisa leo. Mimi naitwa Najma Paul, nilikuwa na Mwananyamala Sweetheart, single parent.
Mwanne binti of mine.
Nimekupa majina mawili. Bye jamani, kesho pia ni DADAZ. Thank you.
DADAZ imedhaminiwa na Airtel.
Airtel 5G Smart Connect inakupa data bila kikomo.